Anatusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. This is the confidence. Hii ndio ujasiri tulio naye kwake, kwamba tukiomba kitu chochote, kitu cha Ushaomba upewe dem.
Eh?
Ushaomba upewe dem.
Nimeomba kitambo kidogo.
Ushaomba upate A form 4.
Eh.
Wewe uliomba lini upate A kwa exam yenye inakuja this term? Ukiomba chochote, anything.
Chochote.
Kiingereza inasema ama yenu haisemi anything, unajua labda Revised Standard inasema vingine. Huyo ako na Revised Standard. Inasema nini? The confidence which you have in him. Oh, bado iko na jina anything. Put there anything. Kuna watu saa hii ninapoongea wakifika exam Monday ni kesho kutwa. Kuna exam ama iliisha? Kuna wengine kwa hii exam kaliisha jana, sijui kama jana kulikuwa na exam. Kulikuwa na exam juzi. Kuna wenye alikuwa tu wakiingia hivi wanasikia kichwa kinakuwa mzito na anasikia mgonjwa. Kuna ama hakuna? Kuna wengine hapa mwalimu akiingia akisema hata kama ulilala ikakutosha, akiingia tu aseme good morning class, ulikuwa active, unasikia macho inakaa mzito, inateremuka, unajaribu kusugua, unajaribu kufanya hivi, unajaribu kuchukua kalamu kujidunga, unasikia uchungu sekunde moja, after the second second macho inaenda hivi, unajaribu mpaka kuchokoza mwenzako ndio akugonge, bado unalala.
Una
Hata nikiwa shule kuna mwenye alikuwa analala, mwalimu akiingia wa jiografia anakuja anasema, Bernard at the corner, can you tell us what we learned yesterday? Then you continue sleeping. Mwalimu akisema, ukisikia kengele tililili, unastukia usingizi unaisha ghafla. Kunaye hapa? Haya, nakupa siri. Sikia, mkienda kufanya kazi, hiyo hiyo kitu bado inakuandama. Ukienda tu ukipata mshahara ama utumiwe pesa yoyote, siku hiyo unaanza kuwa mgonjwa. Utazunguka kwa daktari utibiwe, hii iishe, homa iishe, tonsils zikushinde, ikiisha ianze mguu. Ukimaliza pesa hivi, ugonjwa bila dawa inaisha. Iko tunakuja hapo. Ukiomba neno lolo, anything, I will do it.
lolote.
How? John 14:14. If you ask anything in my name, I will do it. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Kuna maombi siwezi sema amen. Wacha useme nimeanguka ama nime backslide. Sema, lakini sitasema amen. Gani hiyo? Kusema tumeomba haya yote kwa jina lako. Nani? My husband, my wife, ama ni nani? Ama jina la mwalimu. If you don't ask in the name of Jesus, tena usiseme in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Waachia pata hiyo ni ya kubatiza. Maombi ni in the name of Jesus Christ. Simple and clear. If you ask any, saa zingine tunapoenda kuomba unasema na nikiomba na isifanyike.
Thing.
I have a girl in form 3. Ni vile sijataka kuonyesha family hapo. Natoka katika jamii ya Kalenjin ambaye hawaongei juu ya watoto. Otherwise nimeongea tu juu ya mke kwa sababu sitaki muoe wanaume, nyinyi wanaume na nyinyi wanawake sitaki muolewe na wanawake. Ndio nikaongea kwamba nina mke. Otherwise tunaitaga kwa jamii ya Kikalenjin mama na watoto tunawaita wote watoto. Niko na kasichana kako form 3. Ako wapi ile dada mwenye anatoka Kiango? That lady, smart lady from Kiango Central. Where are you? Stand up. What is the size of my daughter? Ni mkubwa kukuliko, si ndio? Very good. Mtamuuliza anajua. I was in their church over the December. Nikagonga vijana wakasikia utamu na wakasikia roho ndani ya roho. My children, mimi siwaombei. Sikia sasa, ninakuja hapo. Kwa nini nisiwaombee? Kwa sababu ninapokuja kwao ninawafundisha kile ninawafundisha leo nyinyi.
Mungu si Mungu wa pastors. Msiwahi danganywa. Wenye mnaenda ile makanisa ya kwamba kuja nikuombee, receive. Shwa. Hajui kitu ni sarakasi. Na ukianguka ujue ni mchawi. Ukianguka tu ujue ni mchawi. Mimi nataka kukuonyesha Mungu ambaye anajibu maombi. Hakuna pastor anatembea na Yesu, hata mimi sitembei na Yesu. Lakini niliwafundisha watoto wangu kwamba Yesu huyo huyo. Ukikuta nyumbani tunaongea kila kitu kwa mapana na marefu, black and white. Siku moja mke wangu ananiambia, siti nauma na mguu. Mimi nimeketi kwenye kochi pale na scroll simu yangu tu. Nimeketi kwa kochi na scroll tu hivi. Nikamwambia, oh, we wasichana, wanawake mkiolewa. Sasa nikisema oh mnacheka, lakini ikifika kwa nyumba uambie na hiyo wanaume, oh, hata naona unipendi. Aya, akaniambia sasa mbona? Nikamwambia dadi, nikaita kijana mmoja aliyekuwa karibu. Nikamwambia mama yako anaumwa na mguu. Nilisema nini? Akasema nikuombea. Si uombe na mimi sihusiki. Sitaki asemekane ni baba ndiye aliomba. Ndio wao wakisema baba ninaumwa na kichwa, ninaumwa na mgongo, niombee. Kila mtu ajue Mungu ako karibu na yeye. Akakuja akasema okay mom, tuombe. Akaanza kuombea wenye wako hospitali, wenye magari nini. Alipomaliza mamake akamwambia sasa umeombea wenye wako hospitali na wenye shida mbalimbali, dadi alikuambia nini? Nikamwambia dadi, nilisema nini? Kuna kitu kinaitwa being specific.
Specific.
Mungu naomba utubariki. Utubariki na nini? Kama unataka grade sema nataka A stand ya how many marks? 90 na kwenda juu. English nataka niwe na 95, Kiswahili 95 na hivyo. Alafu mathematics iko mzuri sana, nataka 92. Hizo zingine nimebakishia mwalimu tu tusifanane. Shida ni kwamba Mungu aki ukinipatia kasi hapo, hata hujui kama ni C stand ama ni C plus ama ni C less, hujui. Mungu tu nibariki nipite, upite na ngapi? We don't have such a God here. Na mimi sijaleta Mungu kama huyo hapa. Omba ukuwe specific.
Specific.
Kijana nikamwambia baba, nilisema nini? Okay. Mam, tuombe. Mungu uponye mguu ya mama saa hii kwa jina la Yesu. Yangu haipende. Ukiambia Mungu kitu mwambie na timing. Kama unataka mume, mwambie unamtaka lini na wakati gani, na unataka nimemaliza. Kwa exam useme unataka marks ngapi kwa subject gani, si ubarikiwe upite. Unaweza kuwa wewe ni number 1 na uko na marks D minus, na wewe ndio number 1 kwa darasa yenu na uko na D minus. Si wewe umepita kuliko wengine. Ukiomba be specific and give the timing. Akasema saa hii. Si alikuwa amekaa hivi. Mimi nimeketi kwa kocha, hata nimwambia sifungi macho. Si nilishamaliza mafundisho. Mamake kusonga hivi akasema, sasa hata ambii mtoto nimepona, nimepona, na ananiambia, nikamwambia si imeisha. Vijana wangu saa hii wakiketi hivi hata kama ni ukame, anasema siku moja mwingine akaambia mama, leo kabla ya jioni, hiyo ni saa 1 asubuhi, kabla ya leo, kabla ya jua kutua itanyesha mvua kubwa, na ameenda na akasema nimemaliza. Saa 4 ikafika, hii jua yote fulani itanyesha kweli. Uzuri nilikuwa karibu, akaniambia daddy, siwaambie mom kile nimesema. Nikamwambia si hata yeye amesikia, tutaona. Saa 10 jioni akaambia, Abiud leo hakutanyesha. Daddy, kwani jua imeteremka? Si angalia, sikia vile mama ananiambia. Nikamwambia ndio ile bado ni saa 9. Saa 11 jioni akakuja akaambia, yenyewe leo daddy umenoa. Akaambia mom, jua imeteremka. Jua ujua hakuna mawingu hata ngapi? Moja. Mwishowe kabla ya dakika chache ile kajua unakaona kako red pale, mawingu sijui mahali ilitoka, ilinyesha, zile sky plus zilikuwa hapo nje, ikajaa maji pomoni. Mamake nikaona amekunja kamkia na kuja pole pole bila kuongelesha mtu yeyote. Yohana wa kwanza, jitambue kwanza. Yohana wa kwanza 3:1, tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Wewe ni mtoto wa ufalme na bado unapata matatizo. Nataka sasa kuongea na wale ambao wanasikia imani yao imerudi. Baba yako anaitwa nani? Baba yako anaitwa nani?
Ni Mungu. Sikia, na kama baba yako ni Mungu, amefanya nini? Mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi kuanzia mwanzo. Kwa kusudi hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Avunje kazi za nani? Shetani ni adui. Kwa hivyo alikuja kuvunjwa na ye. Yesu aliposema imekwisha, akavunja kazi za shetani. Sasa nani alimtuma? Imesemekana mwana wa Mungu alidhihirishwa. Huyu ni nani? Ni ye? Alitumwa na nani? Yesu anamuita nini Mungu? Wewe unamuita nini Mungu? Wewe na Yesu mnaitanaje? Wewe na Yesu mnaitanaje? Yesu anamuita Mungu Baba. Wewe kwa 1 John 3:1, tazama pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa.
Wake.
Mimi ni mtoto wa nani? Yesu ni mtoto wa nani? Mimi na Yesu tutaitanaje?
Wandugu.
Imagine mbinguni baba yako ameketi hapa, kwa mkono wa kulia ni brother yako, alafu unaniambia uko na matatizo. Nani atakuwa na shida?
Wewe.
Ukishajitambua hivyo, ujue kila kitu, shetani ameshakanyagiwa chini, mambo yake yote yamekwisha. Ukisikia kausingizi kanakuja, mwalimu akitaka kukuingia darasani, ama kaugonjwa kanakuja, ama unasikia shida yoyote, just mention one word, daddy, my brother Jesus. Hebu ambia daddy. Hakuna usingizi kwako Mungu kwa wakati wa kusoma, hakuna usingizi. So silale, uone kama utalala. Tuko pamoja? Ukisikia ka headache kadogo, mwambie tu Baba, kwa jina la Yesu, my brother, toa your headache. Dakika 2 tu, toa your headache. Natoa kalamu niandike, hakuna headache kwangu. Inaishia ha? Shida ni kwamba unasema na nikisema na isifanyike. Ondoa hiyo. Kitabu cha mwisho, si ya mwisho, second last. Warumi 16:20. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Amina. Kumseta, Kiingereza na cha King James inasema and the God of peace shall bruise Satan under your feet. Ni wangapi wamewahi umwa na siafu? Siafu, red ants. Ulipoitoa, uliitoa ama ukatupa ama uliitoa na ukafinya?
Wakapiga.
Kwani ungelitoa na utupe na uende ingekusumbua? Si umeenda, haiko hapo, hauko hapo.
Ingekufuata.
Lakini kwa sababu ya kukuuma unakuwa na kala hasira, unaifinya. Hiyo inaitwa bruising. Na Mungu amesema atamseta shetani chini ya miguu ya Yesu. Hapana, chini ya miguu ya nani?
Yake.
Hapana, sikia. Na Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Chini ya miguu ya nani?
Yetu.
Ati yetu. Mimi chini ya miguu yangu. Chini ya miguu ya nani? Mtu yeyote ako na pepo, ako na majini, ako na ushirikina, akikuja aibe soksi yako, aibe panti yako, ama aibe godha yako, aende afanyie uganga, usijali. Hakuna kitu kitakacho kusumbua. Akifanya chochote, ukirealize imepotea na inaweza kuwa imeibiwa ikapelekwa kwa wachawi, unasema neno moja tu, hiyo ni nguo yangu. Atakayeiguza leo hii apige nduru usiku. Na nimeenda. Inaishia ha? Kwa nini niseme hivyo? Kuna jamaa mmoja kijana tu alikuwa mdogo kama yule msichana anaenda hapo nje. Akaambiwa kinye, unaona vile nimesema tu hivi. Alienda akili yake ikaibiwa. Si mnajua vile akili inaibiwa na waganga. Akawa mjinga na alikuwa mwerevu. Siku moja akapatana na mchungaji. Mchungaji hakumuombea. And then that's why hata mimi siombei mtu kwa sababu nataka kushauri watu wafanye. Huyo mtoto akashauriwa hivi, msiniulize nani alimshauri. Akamshauri hivi. Alifanya nini? Tangu fulani aligusa akili kwa kichwa nikawa mjinga. Akamshauri hivi, nenda hata wewe, si alikugusa eh? Mwambie nimechukua kwa jina la Yesu na uende. Huyo mtoto na ujinga wa kitoto akaenda, nimechukua kwa jina la Yesu Kristo. Ule rdi chini na kugaagaa. Watoto wakakuja, mtu anagaagaa anafanya vituko. Ule naye akashangaa, kila mtu anashangaa, ikakuwa reported Class teacher akakuja, ikakuwa ni headmaster, sababu ilikuwa ni primary. Headmaster, iteni wazazi. Wazazi wote wakaitwa. Mtoto kuulizwa akasema, pastor wangu aliniambia. Mimi nilimwambia niliguzwa kichwa akili ikapotea. Akaenda akaniambia tae, gusa na useme nimechukua. Pastor itwa, pastor akaingia. Pastor alipoitwa akakuja akasema, nilimwambia. Ehe, mama yake ako wapi? Ndio huyu, na baba yake ako hapa. Mnauliza ni nini kijana wenu amefanyiwa na huyu mtoto? Si uchanga, si uchawi. Kwa jina la Yesu Kristo mconfess ama muanguke hata nyinyi. Akasema ati tufanye nini? Mama kwanza mzee akasema acha niseme. Tuliambia mtoto wetu tumpeleke kwa uganga, akaambiwa na mganga mkubwa, tafuta mtoto mwenye ako mwerevu kwa shule, umguse kichwa uchukue akili yake. Sasa hiyo ndio nilifanya. Hivyo ndio ulifanya mtoto. Mama ni hivyo. Akitusameheni tunatubu. Tukate story short. Mark 11:24. Hiyo namalizia hapo. Wacha kutaabika. Sasa hivi ukienda kusoma Biblia unasikia ka usingizi. Wacha hiyo Biblia na useme hivi, Shetani nimekukataa, Yesu tawala sasa. Fungua Biblia, hakuna usingizi. Ukijisikia kuomba na unasikia kabisa hakuna kitu kinaenda, mimi sikushauri uombe maneno mengi. Sema tu, Yesu nahitaji nguvu, Baba nahitaji nguvu zako kwa jina la Yesu, amen. Inaishia wapi? Ukikuja kupiga magoti unaweza omba wana hawa baada ya hiyo story imei. Lakini mambo yote yote 10 mwisho ni hili. Marko 11:24. Kwa sababu ya hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Ninarudia ile swali nilianza naye. Mmesikia kitu leo kweli? Kiingereza, naomba Kiingereza kimoja nikisome Mark 11:24. Msiseme alisema maneno yake. Hiyo ndio nataka kurudia na nijue kama mnasikiliza. Inasema hivi. Sikia. I tell you. Iko wapi? Hii ni gani? I tell you, you can pray anything, and if you believe you have received it, it will be yours. Wacha nirudie. I tell you, you can pray for anything. If you believe you have received it, it will be yours. Mnasema amen na sijauliza swali niombe. Wacha nifunge ndio nini. Swali ni hili. Biblia imesema ukiomba chochote, believe that you will receive it and it will be yours. True or false? The Bible says if you ask anything, uamini utapokea na itakuwa yako. Kweli uongo?
Kweli.
Ni wangapi wanasema kweli? Kumbe hamko mnasikia. Mnajua kitu inaitwa past tense? Hello? Mnajua past tense? Mnajua present tense? Mnajua future tense? Lete. Simama. Unajua utasema ni mimi ndio nilijiwekea. Unaona hii mahali ameweka imeandikwa na red na ameweka ameandika biro ya blue hapa ameunderline ni verse 24. Soma.
I tell you, you can pray for anything, and if you believe that you've received it, it will be yours.
You have received it. Is it past, present or future? You have received your Bible. Is it future, present or past? You are receiving. What is this? Aya, nishampatia, nimeenda. You have received. Yaani mpaka nirudishe nyinyi shule. You have received your Bible, past or present, future. Sasa angalia ati ni discussion. Mwalimu, chukua hawa alumni wote, wapeleke staff room, viboko mbili mbili kila mtu. Believe that you have received. Present, future, past.
Past continuous.
Ndio nilisema wanafunzi wote wakuwe primary, secondary ama chekechea hawasikiage. Biblia imesema believe that you have received, past, present, future.
Wangapi wanasema future? Wangapi wanasema present? Wangapi wanasema past? Unaona walimu, angalia wanafunzi. Tusaidie mwalimu. You have received past, present, future.
It is past.
Hiyo ndio mwalimu amesema it is anything past you add an E D. Hii Kiingereza yenu kidogo kidogo ndio mnaleta shida hapa. Sasa kwa nini hamupokei? Ni kwa sababu unapata mtu mzima meno 32 anakuja anaomba, baba, ninaomba nipite mtihani, ninaomba A B C D, na nikiona ya kwamba nimefaulu nitakushukuru. Ninaomba haya yote nikiamini utatenda. Sisemi amen. Utatenda lini? Biblia imesema believe that you have, believe that it is past. Hello, semeni past tense, believe that it is. Shida ni kwamba ile jogoo unaambia kabla ya jogoo kuwika utanikana mara tatu. Yeye anashika ile tatu na ile jogoo ya kwanza. Anasema jogoo anawika mara tatu. That is the only problem. The only problem you don't receive anything you ask is because you believe that you will receive. And that is why nilipokuwa nikiuliza, niliuliza in future. Nilikuuliza in future tense. You will is coming, will receive. Nikakuuliza we brother, utaniijayo utapokea. Hivyo sio Biblia imesema. Biblia imesema amini umepokea. All A candidates, mkono juu. Unaona wenye wamesikia mwalimu, wale tu ndio wamesikia. Wamebelieve kwamba wamepokea A tayari, and that is why wanainua mikono. Si kwa sababu wamepokea saa hii, wameamini wamepokea. Gen Zs, wale ambao mko shule, wenye wanaamini wamepata kazi nzuri serikalini, mikono juu. Unaona ni wachache tu bado. Nataka kuomba. Hiyo story ya wewe kuamini ama utaamini, utanikumbuka siku ile utaamini na itafanyika. Sawa sawa? Siku ile utaamini na itafanyika. Umeoa? Uko na mchumba? Wachaneni na hii ni yangu na ni direct. Mimi siulizaji watu nje nje. Uko naye?
Mchumba? Bado.
Unataka kupata?
Bado kidogo. Bado.
Uko shuleni?
Nishamaliza shule.
Umepata kazi?
Bado.
Unataka kazi permanent? Bado anafikiria achana naye. Siku moja nimekaa nyumbani hivi, tukawa na mchungaji mmoja in my local church. I come from Bomet County, Bomet East Sub County. Nimekaa pale nyumbani karibu na jamaa mwingine anaitwa Kipkalya Kones, is my neighbor and immediate neighbor for that case. Tumekaa nyumbani, tumeenda kanisa la nyumbani, tumetoka na mchungaji mwingine pia alikuwa ametoka likizo akarudi nyumbani, tunaongea ongea, nikastukia napokea simu. Mimi naitwa name withheld. Sijawahi jua ako wapi na alipewa na nani namba yangu. Uko wapi? Niko Kisii. I don't know who gave her my number. Ehe, unatakaje? Ilikuwa saa 9 za mchana. Nikamwambia unatakaje? Aki, nimeenda interview mingi, nimekuwa nikifaili. Nimetafuta kazi, mtumishi wa Mungu. Ninaomba uniombee nipate kazi. Nikamuuliza unataka kwenda kazi lini? Akaniambia siku yoyote. Nikamwambia leo ni Sabato, utaenda kazi. Kesho ni Jumapili, hakuna kazi ya mtu anafungua. Ongea vizuri. Akasema nataka kwenda Jumatatu hii. Nikamwambia umeamini kwamba hiyo kazi unaenda Jumatatu? Eh. Kabisa eh. Tuelewane kabla sijaomba kwamba kesho Jumapili asubuhi unaosha, unafua nguo, baada ya kufua nguo unapiga pasi, na kisha baada ya kupiga pasi nenda photocopy your documents. Unaanza kazi kesho saa 2, Jumatatu asubuhi saa 2. Umeamini hivyo? Ndio mchungaji, nimeamini. Nikamwambia Mungu asante, maana amepata kazi, muongoze aende afanye kazi yake na akutumikie. Amen. Nikamalizana na yeye. Nikakaa, maana nilikuwa likizo. Jumatatu ikafika, mimi hiyo story nilisahau, hata namba sikusave. Sababu sijui hata anaitwa nani. Maana aliniambia jina ni kama alikuwa analia haraka haraka, sikusikia. Monday ndio nilijua jina saa 7. Ananipigia, analia sasa kuliko juzi on Sabbath. Nikamuuliza ni nini dada yangu? Aki nilifanya kila kitu yenye uliniagiza, lakini nilisahau kucharge simu.
Nilisahau kucharge simu, asubuhi haina moto, nimefungua ikiwa saa 4 nikiwa nimecharge, nikakuta nimetafutwa, I've tried calling mingi sana, nilikupiga nikaambiwa ulikuwa unatakikana ukuje kazi na hukupatikana, pole sana. Sasa akawa analia. Habari njema, usilie na useme habari njema. Nikaniambia sasa nitafanya nini? Nikaambia unataka kwenda lini? Kesho. Mungu mpatie second chance na asicheze. Hapo ndio nilijua jina yake, akapata kazi. Mimi sijui hata alipata wapi kazi. Hiyo si taabu yangu. Ni wangapi leo hii wanataka huyu Mungu awafanyie kitu? Ni kitu gani hiyo? Si wewe unajua? Si wewe unajua? Nakupa dakika moja ninapoomba, nitanyamaza kama sekunde 5. Ukishasema tutaje hiyo kitu, mimi naambia amesikia. Tuombe. Asante Mungu wetu, watoto wako wametaja kila moja kila anachotaka umfanyie. Asante kwa maana umewatendea. Asante maana kutakuwa na ushuhuda Sabato ijayo. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Mnamwambia aje? Amen.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya sermon ama Bible study hiyo ndogo. Actually hiyo ndo the most powerful sermon that has been involving, and we thank God for that. Amina. Ni wangapi wameamini kwamba wamepokea ile ambayo wameomba? Amen, amen. Tunashukuru Mungu kwa hiyo. Kwa hivyo kwa ajili ya kuokoa muda tuna dakika 50, na kwa hizo dakika 50 Yes. So before I call on Happy Singers, Happy Singers will come after Alumnus. Sawa sawa. Alumnus wataimba alafu nyinyi muimbe, si ndio? Alumnus, you come for one item that we had trained. Yes, we have songs. Hizo nyimbo za Kristo. We have been training them in our various churches. And so I want us to come and sing. And then Nyamagwa, our church, will also sing.